Nimeona hali hii iliyotokea hapa, kwa kweli inasikitisha sana, na tuko na watu wa TANESCO hapa. Nilikuwa najaribisha kidogo kuwauliza, je, inaweza kuwa ni hitilafu ya moto wa umeme? Wanasema mkuu wa mkoa tupe muda kidogo. Nimeuliza watu wa fire, wanasema tupe muda kidogo. Lakini kwa ujumla hasara iliyopatikana hapa haihitaji kwenda chuo kikuu kwenda kujifunza. Na kwa bahati mbaya sana imeonyesha pia kwamba wafanyabiashara wengi hawajui thamani ya benki, kwa sababu ndani ya moto huu ulioungua kuna pesa nyingi pia zimeungua, ambazo inaonekana kuna vipande vya 10,000 10,000 vingi vimezagaa vikiwa vimeungua. Sasa pamoja na pole hii, lakini yafuatayo lazima yafanyike kwa haraka. La kwanza, kuweza kufahamu chanzo cha moto huu kwa haraka, na kama kuna mtu yeyote aliyesababisha, hatua za kinidhamu na za kisheria zitachukuliwa dhidi yake kwa haraka. Na tunapofanya haya, mtakumbuka kwamba muda sio mrefu eneo lile la Kariakoo, soko kuu, liliungua mwaka jana nadhani au mwaka juzi. Mheshimiwa Rais ameamua kuanza kutengeneza pale kwa bilioni 28. Lakini tena wiki kama kadhaa zilizopita moto tena ulishika yale maeneo ya Big Bone kama mnakumbuka, kwa sababu tu moto huo ulianzia mahali ambapo kulikuwa kuna ugomvi kidogo kati ya wafanyabiashara kadhaa, ingawa hicho hakikuwa chanzo cha moto huo kuwaka, lakini nilitupatia picha kwamba inawezekana pia. Lakini pia wiki kadhaa pia zilizopita kuna mfanyabiashara mmoja aliattempt kuchoma soko la Mchikichini tu kwa sababu alikuwa anadaiwa milioni 20 na benki. Kwa hiyo mioto hii inapotokea, kuna jambo la kwanza inawezekana ni bahati mbaya, kuna jambo la pili inawezekana ni organized crime, ni watu wachache walioratibu ili hili liwe, inawezekana pia. Lakini jambo la tatu inawezekana ni uzembe wa kuacha vitu ambavyo vilishika moto baadaye, kwa sababu moto huu ulianzia ndani na ukaanza kuunguza maduka ndani kwa ndani mpaka ulipokuja kutoka nje. Mimi nimepata taarifa karibu saa 9, maanake ulipokuja kutoka nje moto tayari ulikuwa umekwisha fanya madhara makubwa. Sasa haya mambo yote ndugu zangu wana Mwenge lazima pia ashughulikiwe. Lakini pia mkuu wa wilaya, mimi nimepanda juu na kuangalia maeneo haya, na bahati nzuri pia nimemwona hapa mstahiki meya wa Kinondoni. Kuna haja kubwa ya kujipa miezi angalau 6 ya kuboresha maeneo haya ya Mwenge. Haya maeneo ya Mwenge ni very prime. Tuangalie ujenzi unaoweza pia kuzuia hata mioto. Paa hili jinsi lilivyoezekwa na ndugu yangu Bagdadi hapa lilivyoezekwa, liliezekwa moja kwa moja. Na kama imewezekwa moja kwa moja, maana yake ndio maana moto umeanzia chumba hiki na moja kwa moja ukaenda mpaka chumba cha mwisho. Kwa hiyo nadhani kuna umuhimu mkubwa hata ukipanda hapa juu ukiangalia ni kama eneo ambalo sio la Mwenge tena, ukiangalia mabati na kila kitu. Kwa kuna haja pia kurudi kwenye vikao na kujipa angalau hata miezi 6 ili maboresho makubwa yaweze kufanyika kwenye maeneo haya. Moja ikiwa kuangalia masuala ya umeme, mbili kuangalia majengo ili hata kama kuna jengo moja linadaka moto, jengo jingine pia lisipate madhara. Kuangalia pia vifaa vinavyoweza pia kuzuia moto kwa namna pana ili mambo haya yafanye biashara sasa yaweze kufikia mwisho. Lakini na elimu nyingine ni elimu ya bima, kwa sababu kama kuna bima, hata huyu mwenye jengo kama ana bima, maana yake hapa inakuwa ni rahisi sana watu kupewa fidia yao. Sasa kama hakuna bima, maana yake inaanza kuwa ni hasara nyingine. Na jambo la mwisho, uongozi wa halmashauri ya Kinondoni ni muhimu sasa kwa haraka kukaa na wafanyabiashara 32 ili kuweza kuangalia njia ya haraka tunayoweza kuifanya. Moja, kama kuna fedha mahali tunaweza kuwakopesha ili warudi tena katika mfumo, na angalau kwa riba ndogo ndogo, tufanye hivyo kwa haraka. Tukifanya namna hiyo itatusaidia sana. Tunasema sio kwamba bure, kama kuna kabalance mahali fulani pa kuanzia, kwa sababu hawa nao wana familia na moto huu hawajauchoma wao, lakini baada ya vyombo kujua watakuja kutuambia nani hasa aliyesababisha. Lakini mimi najua kuna bahati mbaya pia wazipo, na ndio maana dereva mwenye leseni anakwenda anagongwa au anaingiza gari yake kwenye mitaro, lakini ana leseni. Hiyo pia inawezekana ikawa ni bahati mbaya. Lakini vile vile inawezekana kuna kitu tunachoita organized crime, mtu anapanga kwamba twende tukafanye hivi ili iwe hivi. Sasa haya tuweze kuyathibitisha leo ni mpaka tume au kamati ndogo aliyounda mkuu wa wilaya itakapotupa majawabu. Baada ya hapo vyombo vya usalama vitatuongoza nini tena cha kufanya. Lakini ndugu zangu, majanga haya hata mimi mkuu wa mkoa siyatamani, na ndio maana hata mtu nikibaini kama kweli ndiye aliyefanya haya, Huwa natamani sielewi wafanywe nini, lakini kwa kuwa kuna sheria, hasara hii ni kubwa sana. Hapa kuna hasara ya jengo, kuna hasara ya mali, kuna hasara ya kuanza upya biashara, kuna watu waliopata taarifa, wengine wamezimia. Moto huu ungeweza kusababisha hata kifo pia cha mfanyabiashara kwa kupata mshtuko. Kwa hiyo hasara zinazopatikana hapa ni kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mwenge, naomba sana tuendelee kushirikiana na hao wote ambao wametajwa kushiriki katika kuzima moto, tunawapongeza sana, kwa sababu moto jana, kama alivyosema mkuu wa wilaya, tulikuwa nao karibu mioto mitatu. Sasa mji huu pia ni mkubwa, mioto mitatu kwa mji huu wakati fulani ni kama mambo ya kawaida. Sasa yanafanywa na nani? Lazima haya tuyashughulikie kwa haraka.
Nitoe pole sana kwa wenzetu ambao wameunguliwa na moto katika eneo hili linalomilikiwa na ndugu yetu Baghdad. Lina vyumba 32 na vyumba hivyo wafanyabiashara ambao wapo ni 30, ambapo wawili wanamiliki vyumba viwili vya biashara. Kwa hiyo vyumba ambavyo vimeungua vipo 32 na wafanyabiashara wapo 30. Na kama ambavyo umeona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, moto ulikuwa ni mkubwa na kwa kweli umeteketeza kabisa rasilimali na bidhaa ambazo zilikuwepo hapa. Ni hasara kubwa kwa maana ya mapato, lakini pia ni hasara kwa sababu ya ajira na kodi mbalimbali ambazo serikali tunafaidika nazo.
Sijui mtatuangalia kwa jicho lipi. Tunaomba sana, tatizo la moto yani limetuumiza, limetuumiza sana. Viongozi, tunaomba mtuambie chanzo cha huu moto. Tumepata hasara kubwa, mkuu wa mkoa, tumepata hasara kubwa. Ni watu wengi wanatutegemea kupitia hii biashara. Tunaomba mtusaidie tuweze kujua nini chanzo na imekuwaje na tutapataje kujua tunafidiwaje. Tumepata hasara ni kubwa, tunaomba mtusaidie. Yaani hatuwezi kueleza ni jinsi, yaani kila mtu kaguswa na hii nini, lakini kila mtu ameumia kwa nafasi yake. Tunaomba, tunaomba, yani tunaomba.